Lakini one of the disciples ambaye ni Simon Peter aliposikia, Biblia inasema Simon Peter naye akasimama akakemea Yesu akamwambia hapana, haiwezekani. Kwa sababu alikuwa anaona ya kwamba Yesu wetu tumekuwa na yeye, ametufundisha mambo mengi, mambo ni mzuri ambayo tunaona. Alafu saa hii anatuambia anaenda kukufa, hatuwezi kubali hiyo. Kwa hivyo akajaribu kukemea akamwambia hapana Bwana, sisi tukiwa hapa tuko na wewe. Hata kama ni vita tutapigana, wewe hauwezi kufa na hauwezi kutuacha. Lakini mstari wa 23 tunaona nini? Mstari wa 23 tunaona Yesu mwenyewe anaamuka na anaambia Petero, rudi nyuma yangu wewe shetani. Karibu tena kwa mara nyingine. Majina yangu kawaida Patrick Wanjala, na kuomba tu subscribe hapo chini, ufinya kengele, alafu tuende pamoja. Somo letu ni somo la 16. Somo la leo ni somo la demons and Satan. Demons ni pepo, wengine wanasema mapepo, pamoja na shetani. Hilo ndio somo tunataka tujifunze siku ya leo. Mapepo ni nini? Nasikia hiyo jina inatumika sana. Hata kwa ndugu wetu wengine makanisa tunaona, tunapita mahali watu wako kanisani, nasikia wanaimba sana mambo ya pepo. Lakini je, ningependa tujifunze leo. Pepo ni nini? Mapepo ni nini? Kwa sababu pepo nasikia ni moja, lakini zikiwa mingi zinaitwa mapepo. Demons. Is demons? What are the demons? Tunapoangalia vitabu kadhaa katika Biblia, tunaona ya kwamba hata wakati Yesu alikuwa, kuna watu walikuwa wanapelekwa kwake wamepakawa na mapepo. Sasa ni vizuri sana leo, ningependa leo hii tuangalie kabisa, tufafanuliwe vizuri hii jina ambayo inaitwa pepo ni nini haswa. Kwa sababu kulingana na vile watu wengine huwa mimi naona wakifanya, hata mimi mwenyewe huwa nachanganyikiwa, nashindwa sasa hii pepo ni nini. Nataka tuingie hapa tuone. Tunapoangalia Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 14, tunaona ya kwamba Sauli wakati alifika mahali sasa amekuwa wicked, Biblia inasema Mungu akaamua kumuondoa kwenye uongozi kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Nasemekana ya kwamba waliondoa krauni yake wakamnyang'anya ufalme, na ufalme ilitoka kwake ikaenda kwa mfalme Daudi. Biblia inasema ya kwamba wakati sasa ile roho ya Mungu ambayo ilikuwa inasaidia Sauli kuongoza wana wa Israeli kama mfalme, ile roho tunaambiwa ya kwamba iliweza kumuondoka ikienda kwa Daudi. Na tunaambiwa ya kwamba wakati roho ya Mungu kwa uongozi wa Saul ilipoondoka, Biblia inasema sasa aliingiwa na roho chafu. Kuingiwa na roho chafu, tunaona ya kwamba roho chafu iliweza kumuingia na ikaweza kumfanya akapakawa. Kupakawa, nafikiri kila mtu anajua hiyo historia sababu mnasoma hiyo kitabu cha First Samuel. Ukisoma hiyo kitabu cha First Samuel yote, hii historia yote ya Sauli na Daudi, utakuja kuiona mambo hii ambayo nakwambia. Kwa hivyo Biblia inasema wakati Saul alipoingia na evil spirits, hii roho chafu ambayo ilienda ikaingia katika akili yake akachanganyikiwa, basi akaanza kubehave as if amepakawa. Na tunaona ya kwamba mpaka waliweza kuendelea kutafuta mtu ambaye atakuwa anampikia, anamchezea kinanda ili ikaweze kutengeneza akili yake, akaweze kuona ni kama ako sawa, lakini ukweli ni kwamba mfalme Sauli hakuwa sawa. Na tunaambiwa ya kwamba wakati roho chafu ilipomuingia ndipo aliweza kupakawa. Tunaposoma kitabu kama Mathayo 8 mstari wa 16, tunaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa akiendelea kufanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu, tunamuona akiletewa watu wengi sana. Biblia inasema walikuwa oppressed, walikuwa wamepakawa na mapepo. Wale walikuwa wana behave as if ni wale watu ambao tunaweza ita wasimu. Wasimu ni wale mtu ambaye sasa akili yake imechanganyikana, sasa hajui na hana ufahamu ambacho na ile mambo ambayo anayafanya. Kwa hivyo tunapoangalia tunaona ya kwamba kupakawa kwa mapepo, mtu kupakawa Na mapepo, inaonekana hii ugonjwa inaenda inashika akili. Ile tunaweza sema ni mental illness. Yaani inaenda inashika akili mpaka sasa mtu anabadilisha matendo, ana behave as if sasa hajielewi, na hata yale vitu ambayo anafanya, anafanya vitu visivyoeleweka. Na tunaweza ona ya kwamba wale wote wakati wa Yesu, vile nimesema Mathayo 8:16, wale watu waliokuwa wamepakawa na mapepo, Biblia inasema walipelekwa kwa Yesu. Na Yesu alikuwa na uwezo wa kudrive out the demons, alikuwa na kukemea na kucast hiyo vitu, na zilikuwa zinatoka kwa mtu, kwa akili ya mtu. Na tunaona ya kwamba wote walio ponywa na Yesu waliweza kuondokewa na yale mapepo, na baadaye walikuwa sawa na wakaendelea na shughuli zao kawaida. Tunapoangalia Luka 9 mstari wa 42, tena Marko 1 mstari wa 34, tunaona ya kwamba waliponywa wote wale waliokuwa na mental illness. Mental illness, kwa sababu history ni mingi sana, na tunapoangalia Biblia, unajua hapa hatuna muda mrefu, tuna muda mchache sana, na ndio unaona najaribu kuselect vitabu vichache. Sitaki niwaletee vitabu mingi sana kulingana na muda mfupi ambayo tuko na wao hapo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba evil spirit, wakati tunapozungumzia mambo ya mapepo, tunamaanisha ile roho ambayo ni chafu inaweza kuingia mtu na ingia katika akili. Kwa hivyo kwa njia ingine, in short, kulingana na mimi na kulingana na Biblia vile tunasoma vitabu sile ambayo nimewapatia na hata zingine sijawapatia, lakini ninaweza kuwapatia mkitaka. Tunaamini na tunaona ya kwamba hiyo ugonjwa ambayo watu wanaita mapepo ni ugonjwa wa akili. Ugonjwa ambayo unashika mtu akili, mtu anaanza kufanya mambo kwa njia ambayo haieleweki. Akili imekuwa affected. Kwa hivyo tunaweza sema ni ugonjwa pia. Evil spirits ni magonjwa na ni ugonjwa wa akili, kulingana na vile tunapoendelea kuona mambo haya katika Biblia. Somo lilikuwa Demons and Satan. Nafikiri nimejaribu kwa haraka na ni kwa ufupi sana. Nimeelezea mambo ya mapepo. Sasa nataka tuangalie shetani. Shetani watu wengi naye wanajaribu kumuelewa tena kivingine. The question is, what is Satan? Unapouliza swali hili unaweza kupata majibu yaliyo mengi, lakini majibu mengine unaona hayaambatani kabisa kabisa na mambo ambayo inazungumzwa katika Biblia yetu. Na kila mtu lazima awe anaelewa mambo ya shetani, kwa sababu somo hili la shetani saa hii sio mara ya kwanza, nimewahi kulizungumzia hapo nyuma. Kwa wale ambayo walikuwa wananifuatilia vizuri, wanaweza kupaliana na mimi ya kwamba somo hili nimeweza kulizungumzia hapo nyuma. Lakini kwa ufupi, tunapoangalia shetani, wengine wanaona shetani ni mtu ama kuna supernatural being ambayo tunaweza point kidole tuseme huyo ndiyo shetani. Lakini tunapoangalia Biblia yetu, tunaposoma vitabu zetu katika Biblia, tunaona ya kwamba sivyo vile watu wanasema kabisa. Biblia tukiangalia the word Satan, tunapoangalia tunaona ya kwamba shetani, jina shetani sio hata ya Kiingereza. Satan is not an English word. Ilikuwa jina la Kiebrania. Na unapoangalia tafsiri ya hiyo neno ambayo ni shetani ama Satan, unaona imetafsiriwa na njia ya kwamba adversary. Adversary. Nayo tunaporudisha kwa Kiswahili tunaona ni pingamizi, hindrance, opponent ama enemy. Hizi vitu zote ndio zinatuletea sababu ya ile jina ama neno ambalo linaitwa shetani katika lugha ya Kiebrania. Mnaweza enda mtafute tafsiri ya Satan katika Biblia. Wengine mnajua the Bible Dictionary, wengine mnajua Bible Concordance. Hizo vitu zote zinajaribu kutafsiri hii lugha ya Kiebrania na Kigreek, alafu inarudisha kwa Kiingereza. Kwa hivyo kama unaweza kuelewa hiyo maneno, uende utafute tafsiri ya jina Satan, utakuja kupata ya kwamba inatafsiriwa ama adversary. Na adversary tunaporudisha kwa Kiswahili tunaona ya kwamba ni pingamizi, ni kizuizi ama pingamizi tu. Hiyo ndiyo maana yake. Tunapoangalia kitabu kama Mathayo mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka 11, alafu tunapoangalia Samueli wa kwanza 29, bado tunapata umuhimu wa hii neno ambayo mimi najaribu kuwaelezea. Tunakuja kuona ya kwamba kabla hatujaenda pale tujaribu kumtafuta shetani ni nini, ni vizuri sana na ni muhimu kwanza tujue Shetani huyu ni nini? Ni mtu? Ni kitu ama ni nini? Nafikiri hiyo itakuwa muhimu na itatusaidia kumuelewa, alafu baadaye tunaweza kujua vile Biblia ilikuwa inatumika kumuita huyu ambayo mnaita shetani. Mfano mzuri sana, na hii mfano nimewahi kuwapatia mara si moja na mara si mbili. Kitabu kama Mathayo 16, mstari wa 22 na 23. Ni mfano mzuri sana ambayo inatuambia sisi ama inajaribu kutufafanulia shetani ni nini. Kitabu hiki kinazungumzia ya kwamba Yesu wakati aliambia wanafunzi wake ya kwamba wakati imefika anataka kwenda mbele ya wasee, ateseke na afanywe nini, alafu baadaye afe. Lakini one of the disciples ambaye ni Simon Peter aliposikia, Biblia inasema Simon Peter naye akasimama akakemea Yesu akamwambia hapana, haiwezekani. Kwa sababu alikuwa anaona ya kwamba Yesu wetu tumekuwa na yeye, ametufundisha mambo mengi, mambo ni mzuri ambayo tunaona. Alafu saa hii anatuambia anaenda kukufa, hatuwezi kubali hiyo. Kwa hivyo akajaribu kukemea akamwambia hapana Bwana, sisi tukiwa hapa tuko na wewe. Hata kama ni vita tutapigana, wewe hauwezi kufa na hauwezi kutuacha. Lakini mstari wa 23 tunaona nini? Mstari wa 23 tunaona Yesu mwenyewe anaamuka na anaambia Petero, rudi nyuma yangu wewe shetani. Huwezi kutafakari mambo ya Mungu bali unatafakari mambo ya wanadamu. Na sisi maswali, majibu yetu mzuri nafikiri inatoka pale. Kwa nini Yesu anaita Petro shetani? Na anaenda as far as kufafanua ya kwamba ile sababu ya kumuita shetani ni nini. Anafafanua katika mstari wa 23 ya kwamba wewe umekuwa kikwazo kwangu. Kwa sababu Yesu alikuwa designed kwenda kufanya kazi ya Mungu na alikuwa amedesigned ya kwamba atakufa. Lakini sasa Petro anajaribu kuzuia Yesu asiende kuteseka na asiende pia kukufa. Na Yesu ndiyo sababu alimuita hivyo. Kwa hivyo mkiwa na nafasi msome vitabu hizo, nafikiri mtanielewa na tutakuwa pamoja sana. Kwa hivyo kwa haya ambayo tumesema, nimesema saa hii, tunaona sasa Simon Peter anakuwa shetani. Vile nimesema, Yesu mwenyewe anamuita shetani. Anamuita shetani kwa nini? Amemuita shetani kwa sababu amefafanua mwenyewe, anasema umekuwa kikwazo. Yaani unajaribu kunisuia mimi kuenda kutekeleza mapenzi ya Mungu, unataka mimi nisiende nifanye kazi ambayo Mungu alinituma nifanye. Sasa akawa pingamizi na ndio akaitwa shetani. Kwa hivyo kitu ya kwanza tumeona ya kwamba shetani ni nini? Shetani ni pingamizi ama hindrance ambayo inakuzuia usifanye jambo fulani. Tunapoangalia Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa 14 mpaka 23, tunaona ya kwamba huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa mfalme the King Solomon, mfalme Suleimani. Tunamuona yeye pia alikuwa mfalme ambaye alikuwa mtiifu, na hata tunapoangalia hiyo kitabu cha Samuel tunaona ya kwamba alitembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini wakati alipoenda nje kidogo ya mapenzi ya Mungu, tunaona mistari hii ambayo nimewaambia, tunaona Mungu mwenyewe eti anamuamushia pingamizi kubwa sana ili wakaweze kuzuia Suleiman asitende maovu. Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunapoangalia vitabu kama hizi tunaona ya kwamba hata Mungu pia anaweza kuwa shetani. Kwa sababu Mungu anapoona mambo haifanyiki kulingana na mapenzi yake, basi anainuka na anaweza kuzuia. Kwa hivyo mwenye anaweza kuzuia kitu fulani isitendeke, basi huyo atakuwa shetani. Awe mwanadamu, kiwe kitu fulani, bora tu kimekuzuia ama kimezuia mambo fulani isitendeke, shetani anapatikana pale pale, licha ya kwamba ni muovu. Lakini sasa watu wengi wanaona kama shetani, wanaposikia neno shetani, sasa wanaanza kutafakari kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa sababu wanaona shetani hawezi kuhesabika na uzuri wowote. Wanaona shetani anahesabiwa upande wa ubaya au maovu peke yake. Lakini sio ukweli. Ukweli ni kwamba shetani tu ni pingamizi, ni hindra, ni kisuizi tu. Kinaweza kuwa kisuizi upande wa mazuri, kinaweza kuwa kisuizi upande wa maovu. Kwa hivyo kwa njia nyingine namaliza hapo nikisema aje, kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba kuna shetani mzuri na kuna shetani mbaya. Bora muwe mnanifuata vizuri, nafikiri hapo mnanielewa. Mfano mwingine, tunaposoma kitabu cha Hesabu mlango wa 22 mstari wa 22, Tunamuona nabii wa Mungu na pia ambaye alikuwa amepewa kibali, ameteuliwa, ambaye mwenye anaitwa Balaamu. Kila mtu anajua historia hii. Nabii Balaamu alikuwa na kibali ya kwamba akilaani kitu mpaka lazima kilaaniwe. Na alikuwa amepewa mamlaka sana ya kulaani na mfalme ambaye alikuwa kwa wakati huo katika nchi ya Moabu. Alikuwa mfalme anaitwa Balak. Sasa Balak wakati aliposikia wana wa Israeli wanapita katika nchi yao ya Moab, unajua hawakuwa wanataka. Walikuwa wanataka wasipite katika nchi yao. Lakini sasa ile Balak aliposikia kwamba wana wa Israeli wanapitia katika nchi yake kinyume, hakuwa anajua, anasikia tu wako hapo wana cross wanapita. Akasema hapana. Sasa tunaangalia kwamba yeye akatuma nabii. Imagine Balaam alikuwa nabii. Akatuma aende akaweze kuproclaim the curse, aende kulaani wana wa Israeli kinyume na mapenzi ya Mungu. Sababu tunapoangalia Biblia inasema hauwezi ukalaani kilichobarikiwa. Na already tunaona wana wa Israeli walikuwa wana wabarikiwa. Already Mungu alikuwa amepeana baraka kwao. Lakini sasa tunawaona hapa wamebarikiwa wakiwa wana wa Mungu, lakini Balaam alikuwa anaenda kuproclaim laana kwao. Kwa hivyo Mungu hangekubali. Tunapoangalia hiyo mstari wa 22 tunaona kwamba Balaamu akiwa katika punda yake sasa anaelekea kwenda kulaani wana wa Israeli. Biblia inatuambia ya kwamba punda wake ilifika mahali ikakataa kuenda. Anajaribu kulazimisha punda, inarudi pande hii. Anajaribu kurusha punda pande hii, punda inarudi pande hii. Alifika mahali akaanza kuichapa. Akaichapa mara ya kwanza, akaichapa mara ya pili, mpaka wakati alipoichapa mara ya tatu, punda alifungua mdomo na akamuongelesha. Akamuuliza Balaamu, sio mimi yule yule punda wako ambaye nimekupepa miaka yote? Kuna siku umewahi niona nikafanya the same vile ninafanya leo. Kwa nini unanipika hiyo? Balaamu naye akasema hata ningekuwa na upanga ningekukatakata saa hii ungekuwa. Anaambia punda hiyo. Lakini ukweli ni kwamba punda huyo alikuwa amemuona malaika wa Mungu. Mungu ametuma malaika asuie punda, asuie Balaamu asifikishe lahana kwa wana waliobarikiwa. Kwa hivyo ilikuwa kusudi la Mungu ya kwamba Balaamu hilo laana yake isiweze kuwafikia nani? Isiweze kuwafikia wana wa Israeli. Mpaka baadaye Biblia inasema ya kwamba sasa baadaye, baada ya kupika punda mara tatu, punda akaongea kama mwanadamu. Tunaambiwa ya kwamba hapo ndio sasa macho ya Balaamu ilifunguka na akaona malaika wa Mungu amefuta upanga wake na alikuwa karibu akate huyo Balaamu. Kwa hivyo Balaamu hakuwa anajua kama hata punda alikuwa upande wake, sababu alikuwa anajaribu kumuokoa. Hiyo historia ni ndefu, lakini siwezi kwenda yote. Ile kitu nilikuwa nataka tujue ya kwamba malaika wa Mungu aliweza kutumwa na Mungu akaenda kuzuia punda kwa ajili ya Balak kwenda kulaani wana wa Israeli. Kwa hivyo in short naweza sema ya kwamba malaika yule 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 malaika wa Mungu mwenye anatekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu anaitwa Shetani, kwa sababu amepinga huyu Balaam kuwafikia wana wa Israeli waliobarikiwa kwa ajili ya kutangaza laana kwao. Akasuiliwa na malaika wa Mungu. Kwa hivyo tunaona nafasi hiyo ya malaika wa Mungu kuzuia Balaamu kuenda huko kufanya vile alikuwa anaenda kufanya, basi tunamuona malaika akiwa shetani. Tunajaribu kusema nini? Kile kitu tunajaribu kusema ni kwamba tusijaribu kumuona shetani kama ni kitu ambacho ni kibaya, ni kitu ambacho hakiwezi hata kusemeseka. Hapana. Shetani ni vile nimesema ni mara moja ama mara mbili nimesema ya kwamba shetani tu ni pingamizi ama kisuizi. Inaweza kuwa kisuizi kizuri, kinaweza kuwa kisuizi kiovu. For example, mwingine atauliza, na sasa shetani mzuri ni shetani aina gani? Tuna kisuizi mara mbili. Vile vizuizi zote ambazo vinazuia watu kutenda mapenzi ya Mungu, basi wale ni mashetani waovu. Lakini kama tutakuwa na kisuizi ambayo kinazuia mtu kutenda mabaya, kama itakuzuia kutenda mabaya, basi atakuwa shetani tofauti na yule mwingine, sababu huyu alikuwa anakuzuia kwenda kutenda mema na huyu naye anakuzuia kwenda kutenda maovu. Kwa hivyo tunapata shetani ni shetani mbaya na shetani mzuri. For example, kama wewe ni mtu wa Mungu, mimi nakuja kwako na kuambia, wachana na hii mambo ya Mungu, kuja tuende tulewe, tufanye nini, tuende tufanye uhalifu fulani. Mimi najaribu kukuzuia wewe usiendelee na mazuri kulingana na ile kazi ya Mungu ambayo unaifanya. Mimi nakuja na kukoroka na kuzuia na kuingiza akili na kuchanganya akili yako ili nikuondoe kwenye hiyo kazi ya Mungu, tuende tufanye na wewe kazi ingine ambayo si ya Mungu. Kwa hivyo mimi ni shetani mbaya kwako.
Lakini ikiwa nitakuzuia kufanya maovu ili utende mema, for example, kama wewe ni mtu wa Mungu na maybe unaniambia leo asioni kama nitaenda kanisa leo na niko na mpango tofauti, nakwambia hapana, wachana na hiyo mipango, unaweza fanya baada ya kanisa. Nikushawishi, nikuzuie kuenda njia hizo zingine, basi nikuelekeze kanisani. Nimekuelekeza kanisani kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mimi nimekuwa shetani, nimekuzuia kwenda huko kwa shughuli zako na nimekuelekeza kwenda kufanya shughuli za Mungu. Mimi nitakuwa shetani niliye mzuri. Kwa hivyo katika njia hiyo ndio najaribu kuelezea sisi wote tujue ya kwamba shetani wako aina mbili. Naweza pata shetani mzuri na shetani muovu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Tunaona ya kwamba kile kitu ambacho kinafanya sisi tunaonekana ni kama tumeshindwa, adui mkubwa wetu ni ile Biblia inasema ni sinful nature, ile katika hali ya kutushawishi sisi tufanye dhambi. Hiyo hali ndio inafanya sisi tunapoteza, tunatoka katika njia za utakatifu, tunaenda tunapatikana tunafanya mambo yetu. Na ikiwa tunafanya mambo yetu, Biblia inasema hata kama tutashawishika kufanya mambo, tushawishike kwa ajili ya mema, lakini tusishawishike kwa ajili ya maovu. Lakini ile akili tu, juzi vile nilikuwa nazungumzia mambo ya maombi, I think kuna kitu nilisema na nikasema ya kwamba mtu anapokuja kwako anakuambia, mimi niko na plan fulani nataka tufanye na wewe, na mahali nilikuwa nakuelekeza maybe kufanya uhalifu ama kwenda kuiba, mimi siwezi kukufuruta na nguvu tuende tuibe. Ile tu akili itakusumbua kabisa wewe mwenyewe, itakusumbua, itakusumbua, itakusumbua mpaka utafika mahali uchikute mahali ambayo unatekeleza maovu. So ile akili, kuna ile hali ya kufanya dhambi, the sinful nature ndani yetu. Hiyo ndiyo adui yetu mkubwa sana, kulingana na Biblia vile inasema. Hiyo ndiyo adui mkubwa na inatakana tuzingatie. Wakati tunafika mahali pale, mpaka lazima tuangalie tuone Mungu ako mbele. Kwa hivyo leo hii lesson yetu imekuwa tu lesson ya shetani, na nilikuwa najaribu kusema nikirudia ya kwamba tusimuelewe shetani kuwa mtu mbaya, sababu ile mifano nimetoa mifano, lakini kulingana na muda sijatoa mifano mingi, lakini siko mingi sana ninaweza toa kama ningekuwa na muda, na kila mtu aelewe ya kwamba shetani sio kitu vile sisi tunakiona. Shetani sio ati vile, yani vile naona watu wengine wana behave asifu shetani. Mtu akikuita shetani unaona kama sasa amekuambia kitu kingine mbaya sana. Shetani, mimi mtu kama mimi ukiniita shetani, sasa hata siwezi shituka sababu ninajua naelewa shetani ni nini. Lakini watu wengine ukimuita shetani, basi wewe ataona kama wewe ndio sasa utakuwa adui wake mkubwa sana, kwa sababu anaona hakuna vile unaweza kuita shetani, na wao wanaamini ya kwamba shetani ni kitu kibaya sana sana sana. Kwa hivyo shetani sio hiyo. Kitu ya mwisho kabisa, na nataka nisome kitabu ya mwisho kabisa, Isaiah 14:12 mpaka 16. Watu wengi wanaona mfano wa kitabu hiki wakisoma wanaona ya kwamba Lucifer wanamfananisha na shetani. Lakini mimi naweza sema ni maybe kukosa tu kuelewa vizuri, sababu unaposoma hii mambo ya Lucifer, mambo ya Isaiah 14:12 mpaka 16 ilikuwa unabii. Na ulikuwa unabii tu, kwa sababu tulikuwa tunaona ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimetolewa unabii. Tunaona ya kwamba kitu ambacho kina Lucifer. Lucifer ilikuwa, ukisoma vitabu inaona ya kwamba vitabu zingine zinasema Lucifer the day star, ile nyota ya mchana. Sasa nyota ya mchana ni gani? Tunapoangalia, tunapoingilia ndani na mambo hayo, tunaona ya kwamba Lucifer sio shetani. Lucifer alikuwa inarifaa kwa yule mfalme wa Babiloni. Tunaelewa ya kwamba Babylon ilikuwa taifa ambalo lilikuwa na nguvu sana, ilikuwa superpower. Kwa hivyo silikuwa na nguvu sana. Kwa hivyo mfalme wa Babiloni alikuwa the powerful king in the whole world. Kwa hivyo tunaona mfalme wa Babiloni, taifa ambalo ni kubwa, ni powerful sana, yeye ndiyo alikuwa ametolewa utabiri ule, na ilikuwa inasemekana ya kwamba walikuwa wanatabiri ya kwamba the king of Babylon angekuwa amefika mahali anaenda kushushwa. Sasa kushushwa kwake kunatabiriwa kwa njia tofauti, ya kwamba vile nimesema ulikuwa unabii ambayo ulikuwa unasema ya kwamba badala ya hiyo ati nyota ya ufachiri, watu wengine waliona na wanasema Lucifer. Kwa hivyo hapo nilikuwa nataka tu kusema nikimalizia ya kwamba Lucifer ni kitu kingine tofauti sana tunapolinganisha na vile tulikuwa tunazungumzia mambo ya shetani. Kwa hivyo Lucifer ilikuwa inataka ama ilikuwa inaangazia Mfalme wa Babiloni ambaye alikuwa mfalme Nebukadneza. Kila mtu anaelewa historia ya Nebukadneza. Alikuwa mtu ambaye alijiinua sana mwenyewe, lakini mwishowe vile sasa kukamilishwa kwa hiyo prophecy yake, tunaona ya kwamba King Nebukadneza alifika mahali akashushwa kabisa mpaka chini. Hata Biblia inasema sasa akajifanya mnyama, akaingia msituni akakaa na wanyama, akamea sijui nini, akakaa mnyama mpaka akaanza kukula nyasi kama wanyama. Kutoka kwa mfalme wa Babylon, mfalme mwenye alikuwa na nguvu sana. Saa hii ameshuka mpaka anakaa mnyama, anakula majani, anakula nyasi akiwa mnyama, kama mnyama. Kwa hivyo ilikuwa inatabiriwa mambo yale yote na hilo, kwa hivyo haina mfano, haina kulinganishwa na yule ambayo tulikuwa tunazungumzia mambo ya shetani. So Lucifer, that was a very very different thing tunapoangalia kulingana na shetani. So lesson yangu imefika pale, na ningependa kumaliza nikisema ya kwamba naamini kabisa tuko pamoja, mmenielewa vizuri. Kama hamjanielewa, njia yangu huwa nawaambia kawaida, usisahau kusubscribe. Subscribe, ukiona hapo kengele chini tena finya hiyo notification bell, basi itakuingiza pale. Tunapoenda endelea kuweka masomo yetu, wewe utakuwa wa kwanza kuwa notified ya kwamba somo limewekwa. Ukifungua pale utalipata, udownload, basi utaenjoy sana. Asanteni sana, thank you so much.